Yote ikageuka namna hii. Gari ilikuja mbele ni ya Sifuna, na ujue haina bulletproof. Mimi situations ambazo Mungu amenitoa ndani, hawa watu hawajaona kitu bwana. Mimi
Ladies and gentlemen, today, I guess you heard what Edwin Sifuna said yesterday. He gave an ordeal of what happened in Homa Bay County during the Linda Mwananchi rally, that is on the 16th day of August 2026. Now he has said that hiyo haimshtui. There is an ordeal. There is something that he went through back in 2023. Ameelezea kwamba he was almost dead. So anasema hakuna mkutano ambao wamevamiwa umemshtua kama ule ambao ulifanyika wakati wa maandamano mwaka wa 2023, wakati ODM na vilevile muungano wa upinzani the Azimio walikuwa na maandamano ya kupinga gharama ya maisha nchini Kenya. Amepeana ordeal vile ambavyo gari yake haikuwa na bulletproof, vile ambavyo Raila Odinga, Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, Mheshimiwa Martha Karua walivamiwa pale Nairobi na polisi, na kisha baadaye gari lake likavamiwa kwa sababu hakuwa na bulletproof, hakuwa anajua kujilinda wakati huo. Gari yake anasema ilikuwa ile ya rejareja kulingana naye, na amewaambia watu wa Homa Bay to up their game. Amesema kwamba siku za kuvamia mtu kwa sababu amekuja kuuza sera zake zimepitwa na wakati, na amesema atahakikisha kwamba hayo yote yatakuwa mambo ya zama. Ni kulingana na Edwin Sifuna. Ameelezea bayana peupe. Sijui kama ulimsikiliza, kama unataka ni labda usikilize. Pia amezungumza kwamba Homa Bay is a very nice county. Amezungumzia viongozi ambao walipanga njama ya kumtoa uhai, amewataja hadharani na amesema kwamba atarudi Homa Bay soon and very soon he will be back to Homa Bay to thank the people because they came out in large numbers to receive him during the Linda Mwananchi rally in Homa Bay County. Remember, Edwin Sifuna was speaking this during the funeral of Gloria Khalwale, that is the wife of Kakamega Senator Boni Khalwale, which happened yesterday on the 21st day of August 2026. Among the people who attended was the Linda Mwananchi leadership. We were the former ODM Deputy Party Leader Osotsi and many, many leaders from different parts of the country who attended the funeral at Malinya home, that is Boni Khalwale's home. There are many, many things he has spoken about, how he has been leading, how he has been managing the ODM party for 9 years as their Secretary General, katibu mkuu wa chama cha ODM kwa miaka 9. Amesema kwamba si jambo rahisi. Amesema uhusiano wake na Raila Odinga ameuzungumzia pia. Amezungumza mambo mengi. Singependa nikuelezee ilhali ninayo matamshi yake. Yaani siwezi nikaandikia mate na wino ungalipo. Ningependa tumsikilize Edwin Watenya Sifuna, the 6th President of the Republic of Kenya.
Ambao pia ni ndugu zako. Nataka ni confirm hapa, Mheshimiwa Kajwang', wewe unataka kunivunjia nyumba wewe. Unajua Kajwang' ajui mimi nimeoa msichana Mshitsetse. Na hao Washitsetse wanajiitanga makulu saba. Wanasemanga ukiongeza mwingine uongozi inapotea. So wewe hiyo maombi umeleta hapa usiingize jina yangu hapo ndani. Kama unataka kutoka na Flavia na Olivia yote mbili, wewe chukua tu, mimi usinivunjie nyumba bwana. So Kajwang', wewe jitetee tu bila mimi. Mheshimiwa Khalwale, tumekuja kuwa marafiki lakini si ati kwa njia rahisi. Mwaka wa 2022 nyinyi mnajua na Khalwale amewaambia. Yeye alikuwa upande wa William Ruto, sisi tulikuwa tuna support Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Na nitawapatia story fupi fupi ndio tusonge. Huyu Mheshimiwa Khalwale wakati wametushinda kura, nikakuja pale nimempata bunge. Unajua Khalwale amekuwa bunge miaka mingi sana. Sasa kitu ilifanyika hiyo wiki ya kwanza tu, Mheshimiwa Wetangula akachaguliwa kama speaker wa National Assembly. Na unajua nikiwa katibu mkuu wa chama cha ODM Tulikuwa tumevurugana sawa sawa na hawa rafiki zetu wa NASA hawa, kina Weta, kina Muda na kina Kalonzo. Sasa mimi nimekaa pale Senate nauliza Khalwale, omwana wefwe kanyolile ndebe, tunaweza enda tumsalimie tumwambie congratulations. Nauliza huyu Weta, nikienda peke yangu kumwambia congratulations hata anaweza nifukuza ama nimwagie chai. So wewe kama mzee Khalwale, si unipeleke tuende kwa ofisi ya Weta, na siendi kufanya mambo ingine, naenda kumwambia congratulations peke yake alafu tutoke. Tukaenda na Khalwale akanipeleka kama mzee. Sasa Weta vile alituona kwanza, ameniona nimeingia hapo, lazima anionyeshe yeye ndio mdosi, si ndio? Hey, ako tu hapo, oh, nini hii Sifuna anatafuta nini hapa? Khalwale ndio mzee alikuwa ananizungumzia kwa mzee mwenzake, anamwambia huyu kijana hata hana ubaya, tumekuja tu hapa tuseme congratulations kwa sababu mmoja wetu akipata sisi wote tumepata. Mnanielewa nyinyi? Bwana Weta alifungua faili yangu. Khalwale izia. Weta alifungua faili yangu. Weta ako na roho mbaya. Kila matusi umeshawahi kumtusi, aliandika chini, anakumbuka mpaka tarehe. Akaanza, siku ile Sifuna tulikuwa sijui wapi, ulisema hii ukasema ai, nikasema umwami, hata hiyo sio hiyo imenileta hapa. Nina bahati sana Khalwale alikuwa hapo. Hiyo mkutano ingeharibika haki ya Mungu. Because jamaa alinisomea mashtaka mpaka nikasikia mimi mwenyewe tu nijipee hukumu, nijifunge tu nikienda nikitokanga. So Khalwale huyu mlikuwa mnatuona yeye akiwa anatetea serikali. Tunaenda na yeye Citizen TV asubuhi. Yeye anaenda kutetea William Ruto, mimi naenda kutetea watu yetu ya ODM na upinzani. Lakini uzuri ya huyu Khalwale, Khalwale hawezi kutetea kitu ambaye yeye mwenyewe anajua ni mbaya. Huyu ilifika mahali tukaanza kukubaliana na Khalwale pole pole tu. Naambia Khalwale, watu wangu wa Nairobi wanasema hii kitu inaitwa SHA haifanyi, na Kakamega wanasemaje? Anasema Sifuna kuna shida mahali. Vile alianza kuongea tu pole pole, na alikuwa anasema kwa niaba yenu nyinyi wenyewe, kwa sababu Khalwale huyu ni mtu akichukua msimamo hajali ni nini itamfanyikia, yeye atasema ukweli wake na ukweli wa wananchi wa Kakamega. Huyu Khalwale ameumizwa sana kwa sababu ya kutetea nyinyi. Mimi niliona Khalwale huyu akinyolewa. Unajua yeye alikuwa kiongozi wa walio wengi pale kwenye Senate, akatolewa mara moja. Khalwale, there's one thing you don't know. Siku ile niliona wewe umenyolewa, yangu nilitia maji. Juu nilijua. Unajua kajua huku kwetu tunawekanga kitu inaitwa mahanga, inaishi pia na kuku. Hakuna ugonjwa inashika kuku itawacha lihanga. So nilijua tu Khalwale vile amenyolewa, hata mimi nikuwe tayari. Nilikuwa najua yangu inakuja. So Mheshimiwa Khalwale, mimi nataka kukupa moyo. Nikuambie kwamba kwa sababu wewe ni a true representative of the people who voted for you, kila wakati unawakilisha maoni yao, hawa wananchi watasimama na wewe katika azma yako ya mwaka 2027. Na kwa sababu Mungu anafanya miujiza yake, tumejipata tunatembea pamoja na Khalwale. Unajua sikuwa najua ati siku moja tutakuwa timu moja, Mheshimiwa Khalwale. Nataka kukuombea na wewe kwamba katika safari yako ya 2027 Mungu afungue njia zake. Na tulikuwa na Khalwale hapa wiki mbili ambazo zimepita. Khalwale hosted us hapa kama wanalinda mwananchi, na tulikuwa na mikutano mizuri sana hapa. Ulinipatia ng'ombe hapa, ilikuwa kubwa mpaka tulipofikisha huko nyumbani ilibidi tuijengee nyumba yake. Atu zetu za huko Bungoma hazifikangi hiyo size. It was a big honor, Mheshimiwa Khalwale. Tumeijengea nyumba yake, inaishi peke yake hapo, na nimeambiwa haisumbui hizo zingine, lakini majirani wanakuja wanatafuta hiyo mbegu sana. So nataka nikutakie mema ndugu yangu. Mimi nataka niwaambie safari hii yetu ambayo tumeanza 2027, msikuwe na wasiwasi. Tutafaulu. Somo la kwanza tumeambiwa hapa ya kwamba Mwenyezi Mungu, na kuna watu wanafikiria ati hiyo ya Homa Bay ndio mbaya zaidi ile Sifuna amewahi kuona.
Hiyo ilikuwa kidogo bwana. Mimi nataka kuwaambia, nimekuwa katibu mkuu wa chama cha ODM miaka 9. Tumekuwa na Mheshimiwa Raila Odinga. Wale wanakumbuka mwaka wa 2023 tulikuwa tunafanya maandamano pale Nairobi kwa sababu ya kuzungumzia mambo ya gharama ya maisha na mambo mengine ambayo William Ruto alikuwa amesahau ahadi zake kwa wananchi. Bwana, kuna siku tuliwekwa pale Embakasi South. Mimi na Raila Odinga tulikuwa pale. Hii watu unasikia wakisema ati tumeteseka ndani ya chama cha ODM, hawakuwa hapo hiyo siku. Baba alikuwa anapigwa marisasi. Sasa kuna kitu Wakenya hawajui. Kwa sababu nilikuwaga SG, nilikuwa nimepewa heshima pale. Gari zilikuwa zinafuatana kulingana na ofisi yako. Gari ya kwanza ilikuwa Raila Odinga, ya pili ilikuwa ya Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, ya tatu ilikuwa ya Martha Karua, ya nne ilikuwa ya Edwin Sifuna. Sasa tofauti ya gari yangu na hizo tatu za mbele, hizo tatu za mbele ziko na bulletproof. Mi yangu ni hii tu ya reja reja hii ya. Sasa tukifika pale kwa barabara, tunaingia Outer Ring Road na kumefungwa na polisi. Magari ya principals yote ikageuka namna hii. Gari ilikuja mbele ni ya Sifuna, na ujue haina bulletproof. Mimi situations ambazo Mungu amenitoa ndani, hawa watu hawajaona kitu bwana. Mimi nawaambia kwa kidogo, na nataka niseme hapa, Mheshimiwa Senator Kajwang' anajua, I have been the biggest people, they are democratic people, ni watu wa amani. Wako viongozi wachache tu ambao wanajaribu kuharibia wana Homa Bay jina. Number 2, Mheshimiwa Kajwang' anajua ya kwamba mimi tangu nichaguliwe sijawahi enda holiday